Nini bana?
Nimetulia tu hapa hivi, unajua na discuss hii maneno, unajua hii maneno haileti shangwe.
Eh,
Unajua kuna vitu mingi sana zimekuja za kutu confuse.
eh, eh, mm,
Na hata tukikaa hivi maboy kaa sisi bado tuko tu na stress.
eh.
Unacheki?
Stress gani?
Na unajua watu kama sisi watu tuko kwa sanaa tunapitia mambo mengi sana.
Mm,
Yaani hata vitu zingine ni vitu zenye hazieleweki.
mm.
Yaani unajaribu kupita huku unajikuta umepitishwa huku, unajaribu kupita huku unajaribu umejikuta umepitisha huku, unacheki.
Mm. Na baadhi ya vitu ambavyo vinakusumbua sana kichwani ni gani na gani?
Zile vitu zinanisumbua kichwa sana ni hizi hawa wazee nini hawa WCB.
Eh, WCB.
Unacheki venye wamekuja na hii design zao.
Mm, eh, eh.
Ukiangalia Zuja ako pale, Rayvanny naye ako pale, ukicheki sasa baba lao mwenyewe na bado tu ako pale.
Mm.
So unaona ni hizo vitu zimekuja zikitusumbua. Ukiangalia pale Harmonize naye bado kuna Ibra hapo. Unajua ametutupia vitu zingine, yani hata ukisikiza hivi unaona tu yani hiyo kitu ina mind. So hata tunashindwa hizi vida zitakuja zikiwaje. Na unajua vitu mingi sana zimekuja zikiposiwa. Sasa watu wanashindwa ni nini sasa hapo utakuwa ukimaintain. Juu ngoma zenyewe zote ni kama kali, so unashindwa hata Konde Gang na WCB gani hapo itakuja iwe juu sana. So hapo hiyo vitu ndio zinanizungusha akili sana. So ukiangalia hata hapa Kenya, yani zile vitu tunashabikia Gengetone, ukiangalia hapo kina Evi bado wako tu hapo na Khaligraph Jones bado hapo collab, bado hiyo tunaiwait, lakini tumeipitia pitia. Ukiangalia kina Silas bado wako tu hapo wanaenda kusukuma gurudumu yao. Ukicheki kijana kama Sauti hapo, unaona tu yani boy amekuja na bidii sana. Kina Nadia hapo, so inabidi tu tumesupport kila kitu, alafu ndio tujue venye kutenda. Unajua muziki ni safari sana, lakini so saa hii ile kitu tu tunaweza baki ni labda tuwasikize tu, at least hata tusupport muziki ya Kenya, tusupport wasanii wa Kenya at least ndio tuone hata sisi nasi tumefika pale. Si tu kwetu tukiangalia TZ bado, lakini huku kwetu bado hatujaangalia. Inabidi hata sisi nasi tu appreciate ama boy wetu, au si? So hapa tu play kaa sisi, tu perform kaa sisi, madem na machali bado tuko fire. Tusiwe na ubaguzi, at least tushabikie hata si wenyewe, tushabikie si wenyewe ndio tutoke nje bado. So hapo itabidi tu tumejisi. Na tafadhali wasanii Kenya tu wamejituma sana, hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, kuna ngoma kadhaa kadhaa zimetoka zimetrend, lakini so bado tu unakuta mtu hata ajui ni wapi yako ni wapi anaenda, lakini itabidi tu tumetulia. Tukutane next day kwa majaliwa. Goodbye.
Ya kuingiza ujue inapotokea. Unapenda vya giza giza kama hujanizoea. Mama unafanya tembo kutwa nadindisha mkonga, wando kiboko ya warembo wale wanaojipitisha vitonga, penye dhiki na shuruba peke yako ndo ulinikumbata, pikipiki upande uba popote lipo ukanifuata, pindi bado wananita mzugaji, sikizi hata yako mahitaji, sina biashara mtaji, ulisema Mola ndo mpaji.